Before I came kwa hii madhabahu, which is 3 years ago, nilikuwa mtu wa mashinda mingi sana za kimwili, za kiafya. Nilipokuja hapa, hakuna kitu ningefanya. Nilikuwa natembea, ukiniangalia unaona mtu ako na afya, mtu ako mzima, lakini nilikuwa tu bure.
Lakini
Hakuna kitu ningefanya, singefanya kazi, singesimama vile nimesimama, singekimbia, singefanya anything. Na nasemanga yule Mungu aliniconnect na hii madhabahu, that was a divine connection.
My God.
Because the minute I came here, my life started changing.
Oh yes.
Nilipokuja hapa 3 months after coming here, I got an attack ya kidney this side. Nikabebwa kutoka kwa nyumba usiku kama chiziki, nikaletwa hapa medical. Nikachukua simu yangu nikajaribu kutext apostle, message haikuenda, sikujua kama haikuenda.
Haikuwa na credit.
Mimi sijui what happened. In the morning naona message was not sent.
Oh.
Nikakuja nikakaa hapo usiku mzima nikihangaika, nikatibiwa, nikaambiwa hii kidney imejaa mawe, kuna stones. Nikarudi kwa nyumba. Nilipokurudi kwa nyumba nikaandikiwa madawa. Nimekunywa madawa, nimehangaika, nateseka, nashindwa nifanye nini. Nilikaa 6 months kwa nyumba. Apostle akanikosa. Sikuwa najua kama alikuwa amemark pale nilikuwa nakaa pale. Ndawa nikachoka hiyo miezi 6. Nikaambia mke wangu kuanzia leo mimi sitaki ndawa. Nataka unanichemshia maji ya flask tatu zile kubwa niwekee mbele yangu. Nitakuwa nakunywa hiyo siku mzima maji moto. One morning nikiamka asubuhi nikaona simu, nikaangalia simu ya apostle. Kaniambia uko aje? Nikamwambia niko mzima. Niambia leo nikienda kwa maombi nimekumbuka kuna mahali unakaanga na sikuoni. Ulienda wapi? Sasa nikamwambia vile nilikuwa. Akaniambia kuja kanisani. Hiyo jioni kuangalia simu, tumeongea asubuhi saa 1, jioni kuangalia simu nikapata ile tulikuwa tumeongea aitumia ngiri 3. Nilipoona hizo ngiri 3 nikasikia kitu imeniingia. Nikasikia hapana, hapa kuna kitu imefanyika. Nikachukua hiyo ngiri 3 nikatoa tithe nikatuma. Nikaambia mke wangu sasa mimi naenda huko. Nikakuja kwa ofisi yake, nikamuelezea kile napitia, akanishika mikono, akaniombea. Unajua mbele ya that time shinda ilikuwa imesindi, nikaenda German Hospital Nairobi. Nikaambiwa na hii kidney nyingine iko na cyst. Kidney zangu zimeenda. Hii imejaa mawe, hii imejaa cyst. Sina kidney. Sasa shetani akaniambia wewe sasa you are dying man. I remember nikaambia shetani, my final report is with God, not you.
Twende.
Na nikakuja kwa ofisi yake. Akaniombea. Wapendwa, kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu aliye uhai.
Anafanya miujiza.
Singesimama hivi. Aliponiombea, niliingia kanisani nikasikia imiso ya wakati wa kuabudu, mimi niabudu yange kule nyuma, naomba huko, nasikia mzuri huko. Nilipoanza kwenda huko, bibi yangu akaniambia, sasa wewe vile vijana wanasimama kule nyuma na wewe unasimama hivyo, si utaanguka? Una hiyo nguvu. Nikamwambia kama ni kuanguka, wacha nianguke huko nikiabudu Mungu na nikiomba Mungu.
Wacheni.
Believe me or not, I can stand the whole day.
Ah, wow.
I'm full of strength.
Somebody say restoration.
I'm full of power.
Hey.
I can stand, I can jump the whole day. Quite okay. So what I'm saying, hii madhabahu hii ina neema ya Mungu.
Oh. We give glory to God.
My kidneys are back.
Your kidneys are back.
I can do every work.
You can do every.
I can do every job.
Wow.
I've never got to any doctor.
Uh-huh.
And I thank God for
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ah.